Baraka na laana ni aina mbili za nguvu. Aina ngapi? Ni aina mbili za nguvu ambazo zote zina nguvu sawa sawa. Baraka na laana vyote vina nguvu sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Na nikisema tunajuaje kama unatembea chini ya laana na tunajuaje kama unatembea chini ya baraka? Tunakupima kwa matokeo. Kwa nini? Kwa matokeo. Matokeo yako ya kila siku, matokeo ya mwezi, miezi, mwaka, miaka. Tunakupima kwa matokeo. Tunajua mtu huyu anatembea kwenye baraka ama mtu huyu anatembea kwenye laana. Haleluya. Kwa hiyo hatusemi mtu anatembea kwenye baraka kwa kuvaa nguo nzuri. Hatusemi mtu anatembea kwenye laana kwa kuvaa nguo chafu. Wote wanapimwa na matokeo. Bwana asifiwe sana. Si kwa sababu ya nguo safi ama nguo nzuri, lakini ni matokeo ndo yanaamua ni nani anayetembea kwenye baraka na ni nani anayetembea kwenye laana. Jamani, haleluya. Kuna furaha sana pale ambapo maisha ya mtu yanatembea kwenye baraka, na kuna uchungu mwingi na huzuni na mateso pale ambapo mtu anatembea kwenye maisha ya laana. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Laana ni mfano wa kutu. Laana ni mfano wa nini? Laana ni mfano wa kutu. Kazi ya kutu ni kuozesha. Mfanye kuozesha, ni kuozesha, kufanya kitu kichoke, kufanya kitu kiondoke kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo laana inafananishwa na nini? Inafananishwa na kutu. Bwana asifiwe sana. Ni ukifanya kitu ambacho kilikuwa ni chepesi kiwe kigumu. Laana, laana. Bwana asifiwe sana. Kuweka wepesi, kuweka wepesi. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana pale ambapo mtu anatembea kwenye laana. Sasa tumeweka, ziko tofauti nyingi sana. Mimi nilipata kwa Biblia kama tofauti 18, lakini hapa nimezisema chache na leo nazipitia tu, alafu nimalizie mbili kwa leo za mwisho. Haleluya. Jamani, haleluya. Tulisema jana Jumatano, mtu anayetembea kwenye baraka huwa anakuwa na maisha ya utoshelevu. Sema maisha ya utoshelevu. Anayetembea kwenye baraka, dalili yake ya kwanza huwa anakuwa na maisha ya utoshelevu. Lakini mtu anayetembea chini ya laana anakuwa na maisha ya uhitaji. Uhitaji, mtu muhitaji sana, ni mtu muhitaji sana. Na tukaona yale maandiko kwa haraka haraka, Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10 na Mathayo 21, 18 na 20. Kwa hiyo hatutasoma, mimi napita tu, hatutasoma, napita tu. Haleluya. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Lakini nisahau pointi ya muhimu sana ambayo nafikiri nilisahau kuisema siku ya kwanza kabisa. Baraka ama laana vyote viko na tabia. Sema vyote viko vina tabia. Sema vyote viko vina tabia. Baraka ama laana vyote viko na tabia. Moja, kuna tabia kama 7 za laana na baraka, lakini moja tu ambayo ni kubwa kati ya laana na baraka. Tabia ya laana na baraka vyote vina tabia ya kwanza inayofanana ambayo ni kusafiri kizazi hadi kizazi. Amen. Amen. Yaani ni tabia ambayo vinafanyaje? Vinafanana. Bwana asifiwe sana. Ni tabia mojawapo ambayo kati ya laana na baraka vinafanyaje? Vinafanana. Kwamba tabia ya baraka huwa inasafiri kizazi hadi nini tawi, lakini ni kwa sababu ya baraka ya baba yao Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yake baraka ilitembea kizazi hadi nini? Hadi kizazi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na ukitafuta mfano wa laana kutembea kizazi hadi kizazi, tunamwona mfanyakazi wa Elisha, Gehazi. Amen. Gehazi. Biblia inasema alipolaniwa ile laana iliambiwa itembee kizazi hadi nini? Hadi kizazi. Kwa maana yake kuna watoto watazaliwa kwa Gehazi watatoka na ukoma. Ukoma ni nuksi, ni kitu kama nuksi. Kwa maana yake hao watoto wanazaliwa na ukoma kwa sababu kuna laana iko kwenye damu ya baba yao. Kwa maana yake vyote viwili kati ya baraka na laana vyote vina tabia inayofanana ya kusafiri Kizazi hadi kizazi. Tabia ya pili, baraka na laana hutumia damu. Baraka na laana hukaa ndani ya damu. Amen. Kama haleluya. Naweka msingi kwa sababu ya kule ambako tumetoka. Kwa hiyo pointi ya pili ambayo tuliiona tukasema, ambayo ni ya tofauti ya baraka ya mtu anayetembea kwenye baraka na laana. Tulisema watu wanaotembea kwenye baraka wako na maisha ya afya. Maisha ya nini? Maisha ya afya. Lakini watu wanaotembea kwenye laana wana maisha ya kuugua. Afya ni mgogoro. Bwana asifiwe sana. Vitu vinakufa sana kwenye maisha ya kwao. Jamani, haleluya. Tuliona hii kitu na tukaona maandiko Kutoka 23, Kutoka 23, 25 mpaka 26, na tukaangalia Wafalme wa Pili 2:19. Haleluya. Kwa hiyo nitaisema tu, mtu anayetembea kwenye baraka ni rahisi kufanikiwa mahali popote ambapo wengine wanakimbia hawafanikiwi. Amen. Mtu anayetembea kwenye baraka ni rahisi sana kufanikiwa mahali popote ambapo wengine wanasema hapa bwana hakuna hela, hapa bwana hakuna mafanikio. Yeye akaenda pale akafungua biashara, akafungua kitu na akafanikiwa. Kwa nini? Kuna baraka nyuma yake. Jamani, haleluya. Na maandiko yake ni Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6 tena. Lakini sasa namba nne ambayo nilisema alafu hatukuweka maandiko yake, na nitaanzia kwa hiyo alafu nimalizie na ya sita. Malizie na ya sita, hiyo nimefunga kwa leo. Jamani, haleluya. Jamani, watu wa Mungu, haleluya. Kwa nafikiri itakuwa siku moja. Kwako zimekuwa ngapi hapo? Nne. Kwa hiyo tunachukua ya tano na ya sita, lakini tutakuwa tumesoma sita. Ya tano ambayo tunaanza nayo leo inasema mtu anayetembea kwenye baraka. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Huwa anakuwa na maisha ya juu. Mtu kwa nini? Kuwa chini. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tutaanzia hiyo alafu tu kidogo tunaomba unisomee Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 13.
Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 23 nitasoma.
Mstari wa 23. Wakati mtu mwingine ananiandalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 9 mstari wa 25 na 26. Nisomee, anasemaje?
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 23.
Anasemaje?
Na mbingu zako zilikuwa juu ya kichwa chako,
No, mstari wa 12. Atakufanya kuwa kichwa wala si mkia,
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu,
nawe utakuwa juu tu wala hui chini.
wala hui chini, utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya, msipokengeuka katika maneno niwaamrio leo kwa lolote.
Inatosha, inatosha, inatosha. Haleluya.
Amen.
Watu wa Bwana, haleluya.
Amen.
Sasa nisomee na hiyo Mwanzo 9 mstari wa 26 hapo.
Mwanzo 9 na mstari wa 25 mpaka 26 nitasoma.
Anzia 25. Anasemaje?
Akasema, na alaaniwe Kanaani,
Akasema, na alaniwe Kanaani,
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake.
Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu,
Akasema, atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu,
na Kanaani awe mtumwa wake.
na Kanaani awe mtumwa wake.
Yes.
Amen. Haleluya.
Amen.
Watu wa Yesu, haleluya. Baraka inamfanya mtu kuwa juu, alafu laana inamfanya mtu kushuka. Naomba niongeze niongeze point ambayo sikuisema.
Sema tena matamko. Sema tena matamko. Sema tena matamko. Kuna watu baraka wametamkiwa na kuna watu laana wametamkiwa. Amen. Amen. Lakini chanzo cha pili cha baraka na laana ni kurithisha. Amen. Kuna watu baraka wamerithishwa na kuna watu laana wamerithishwa.
Yes.
Amen. Jamani, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Sasa hapa tunaona kabisa, tunaona huyu ni Nuhu. Biblia inasema akaamka katika usingizi wake akamkuta mtoto wake.
Kanaani.
Anzia 24 inasemaje?
24 inasema Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Amen, haleluya. Sasa huyu Kanani ni mjukuu, ni nani?
Amen. Ni mjukuu.
Ni mjukuu wa Nuhu, sio mtoto wa Nuhu. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliotoka kwenye ile gharika ya moto ni maji. Walikuwa watoto wa Nuhu wangapi? Watatu. Kuna nani? Kuna na Shem. Okay? Kuna Ham, Yafet nani? Na Shem.
Na Shem.
Kwa hiyo Ham ndo amemzaa Kanani. Amen. Aliyetenda dhambi kwa baba yake ni Ham, alafu akalaniwa nani? Kanani. Sasa kwa nini mjukuu ndio analaniwa wakati baba ndio kamtendea vibaya babu yake na mjukuu? Haleluya. Jamani, haleluya. Amen. Watu wa Yesu, haleluya.
Amen.
Nakuonyesha kwa kidogo. Sasa huyu Nuhu alipoamka akakuta Ham. Biblia inasema hivi, Biblia inasema Ham alimchungulia baba yake alipokuwa amelewa, amekunywa, amelala. Akamchungulia, akamcheka. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kitu Biblia imeficha lakini tunakipata huko, tunakipata chuoni. Bwana asifiwe sana. Sababu unaanza kuhoji hivi kweli tu Nuhu amelewa mwenyewe kama vu na mtoto ndo kapita bahati mbaya akakuta iko wazi. Mbona kamlani malaana makubwa sana? Shida ni nini? Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kimefichwa hapo. Haleluya. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Kwa akaamka akakuta Ham kamtendea ndivyo sivyo.
Amen.
Akatamka laana, akasema alaaniwe Kanani, siku zote atakuwa ni mtumwa wa ndugu zake. Haleluya. Kwa hiyo baba anatamka laana kwa kijana wake, alafu ile laana inasafiri inaenda kukamata wajukuu. Amen. Amen. Jamani, haleluya. Na ukienda mbali ndio unakuta mpaka unakuta Waafrika wako humo. Amen. Wako wapi? Wako humo. Haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Akatamka laana. Alafu akatamka baraka. Akasema na abarikiwe Yafet. Amen. Amen. Na Shem. Anasema wao watakuwa juu na ndugu yao watakuwa chini. Amen. Kwa laana huwa inamtoa mtu juu inamweka chini. Ndio kitu anasema kwenye Kumbukumbu hapa. Anasema mtakuwa vichwa wala si mikia. Jamani, haleluya. Kwa baraka inamtoa mtu chini inamweka juu.
Amen.
Jamani, haleluya. Kwa mtu anayetembea kwenye baraka, anayetembea kwenye baraka huwa ni kazi, Asifiwe sana. Ogopa sana watu kama hao. Amen. Jamani, haleluya. Kwa sababu ya kitu ambacho nataka nianze nacho leo, point 1 na nyingine. Nataka nitoke hapa. Amen. Alafu niingie pointi ya leo ya sita ya kumalizia. Maandiko ya kuongezea hapo utaongezea Kumbukumbu la Torati hiyo 28, 42 na 43. Amen. Haleluya. Jamani, haleluya. Lakini unaweza kuongezea na hii namba nyingine ya kwamba baraka inakupa maisha ya kushinda na wakati huo laana inakupa maisha ya kushindwa. Unaweza kuiongezea hapo. Baraka inakupa maisha ya kushinda, wakati huo laana inakupa maisha ya kushindwa. Unaweza kuongeza hapo na maandiko yako hapo, Kumbukumbu la Torati 28 mstari. Mbingu za mtu zikifungwa hakuna penyo. Mbingu za mtu zikifungwa hakuna fursa. Amen. Matokeo ya kufanikiwa hapa duniani ni mbingu zako kuwa wazi. Amen. Amen. Jamani, haleluya. Unaweza ukawa na elimu ya kawaida tu, hujasoma shule, mtu tu wa kawaida, lakini unatembea kwenye mbingu zilizo wazi. Unashangaa aina ya kibali na msaada wa Mungu unaotembea nao. Kwa nini? Mbingu zako ziko wazi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na leo moja ya tamko kubwa ambao tutakutamkia, utoke hapa mbingu zako zimefunguka. Utoke hapa mbingu zako zimefunguka. Utoke mbingu zako zimefunguka. Utoke mbingu zako zimefunguka. Sema leo, mchana wa leo, mbingu zangu zitafunguka.
Leo, mchana wa leo, mbingu zangu
Sema mbingu zangu zitafunguka.
mbingu zangu zitafunguka, mbingu zangu zitafunguka.
Mbingu zangu zitafunguka. Hebu sema open, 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 open.
Open, open, open,
Open, open, open, open. The open heaven. Hallelujah. Mzee, ukitembea mbingu ziko wazi. Maisha. Hallelujah. Maisha safi.
Safi
Watu wengi hapa, asilimia kubwa watu wengi wanatumia nguvu zao nyingi sana sana kufanya vitu, lakini matokeo kidogo sana.
sana. Yes.
Nini maana ya mbingu wazi? Maana ya baraka ya mbingu wazi ni nini? Nini maana ya mbingu wazi? Maana ya mbingu wazi ni nini? Haleluya. Jamani, haleluya. Nini maana ya mbingu wazi? Mbingu wazi, tunavyosema mbingu wazi, sema tena mbingu wazi. Sema tena mbingu wazi. Sema tena mbingu wazi. Haleluya. Mbingu wazi ni mtiririko. Mbingu wazi, mbingu zako kuwa wazi ni mtiririko wa kibali na msaada wa Mungu bila kikomo kwenye maisha yako. Usisahau hili. Mbingu wazi ni nini? Baraka ya mbingu wazi ni nini? Ni mtiririko wa kibali na msaada wa Mungu bila kikomo kwenye maisha yako. Amen. Watu wa Mungu, kuna watu wanapambana wenyewe. Haya maisha ukisema ufight mwenyewe, upigane mwenyewe, Bwana asifiwe sana. Amen. Utumie nguvu zako, hauwezi ukafika mahali. Amen. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Angalia, kuna watu wameanza biashara mwaka mmoja na wewe, lakini wameshakuacha mbali. Kuna watu wamekukuta kwenye biashara una miaka 10, ni senior wa biashara. Sawa sawa? Amen. Lakini unashangaa kama ameshakuacha mbali. Amen. Unaenda kukopa kwake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema kwenye Kumbukumbu kwamba mtakopesha wala nyie hamtakopa. Baraka inakupa neema ya kukopesha. Yaani maana yake watu wanakuhitaji. Baraka inafanya watu wakuhitaji, watu wakutafute. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Lakini laana inafanya watu wakukatae. Yaani ukipita tu watu wanajificha. Maana wanajua tu ukiwaona miba tayari. Amen. Kuna mtu mmoja keni nilikutana naye. Bwana mchungaji anakuja, ataongea.
Siku mpaka sasa mimi nikajenga tu jambo nikutana naye. Naandaa buku. Bila buku haniachi. Niachi. Haleluya. Siku moja akaniona natokea stendi mpya pale kwetu pale. Niko natoka stendi. Niko na mke wangu. Okay? Akaniona mchungaji, mchungaji, mchungaji. Nikasimamisha gari. Okay? Baadaye nikafungua vioo. Aliponiona, alipochungulia akamwona mke wangu. Alikuwa amekuja kwa press, kwa kila kwa msukumo, lazima nitoe buku. Okay? Mke wangu naye nikamwambia mke wangu bwana, lazima niombe buku. Yangu akamkaza kidogo jicho. Amen. Kwa hiyo mchungaji, sasa siku familia hamjambo eh? Kwa hiyo akani. Haleluya. Yaani kuniambia nipe buku anasema. Jamani, haleluya. Ni laana inakufanya hivi, inakufanya uwe muhitaji. Watu wanakukataa. Watu wanajificha kukuona. Maana huyu mtu ni mtu wa shida, ni mtu wa vilio. Haleluya. Jamani, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Hebu sema, Bwana, fungua mbingu zangu leo.
Fungua mbingu zangu leo.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Nasikia furaha ya ajabu, nasikia furaha ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja mahali hapa ametembea kwenye mbingu zilizofungwa, mbingu ambazo hazinyeshi, mbingu ambazo hazitoi, lakini mchana wa leo naona mbingu zinapasuka, naona mbingu zinapasuka, naona mbingu zinapasuka. Haleluya. Mbingu wazi ni mtiririko, amen, wa kibali na msaada wa Mungu ambao hauna kikomo, hauna kikomo kwenye maisha ya mtu. Ushakumwona mtu yani anapita kwenye jambo fulani, unasema huyu mtu hatachomoka, hatachomoka, lazima tu apigike, lazima tu achakae, lazima tu aibike. Lakini unashangaa ukimkuta kesho iko vizuri. Kwa nini? Hapigani peke yake, kuna mbingu ziko wazi zinamsaidia. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jambo la pili kuhusu mbingu wazi. Mbingu wazi ni jeshi la mbinguni kwa upande wa mtu. Amen. Jeshi la wapi? Sasa hii mnisikie vizuri wafanya biashara. Amen. Hapa ndio mmepigwa wafanya biashara wengi. Naomba niwaambie kitu. Sofia, sikia. Hizi biashara huko sokoni, huko mjini huko, watu wako na siri nyingi sana. Amen. Ushaona tu watu wamekaa tu pale kwenye kiti, wanasema karibu, hela karibu, hela zinakuja, karibu wateja, karibu, hela zinakuja. Ukafikiri tu ni ile tu karibu, hey, chote karibu. Hapana, iko siri nyuma. Amen. Iko siri nyuma. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nilikwenda duka moja wakati fulani nilikuwa naombea, naomba maombi ya ule mkoa. Ule mkoa wa Kigoma, naomba ni maombi, natembea, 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 nimefunga, natembea ule mji, natembea. Naingia mpaka masokoni na nina kwa lugha tu. Yandro shaka magalanda kata. Nikapita siku moja kwenye duka moja hivi la mtu mmoja sokoni, nikaenda kununua kitu kwake. Nimefika tu pale, Roho Mtakatifu akanifunulia kitu cha ajabu sana. Nikaona mkono anaopokelea hela za wateja sio mkono wake. Sio nini? Sio mkono wake. Yaani kuna mkono juu, halafu kuna mkono mwingine chini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wake uko chini, halafu kuna mkono mwingine unatoka unapokea fedha. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Sikia, kuna watu huko madukani huko hawapokei fedha kwa mikono yao. Okay? Ni miguu hata ya wanyama. Bwana asifiwe sana. Ni miguu hata ya watu, ni mikono hata ya watu waliokufa. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini siri ya fedha iko na mambo mengi sana? Iko na mambo mengi sana. Unatembea huko mjini huko, kila duka la muhindi, unakuta lina mtoto mtoto amekaa pale. Watu wa Bwana, eh? Unasema hawa watu wana hela. Kwa nini mtu anatoka yako dukani iko kuna na oketa anafutwa tu.
Tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sasa mbingu wazi ni jeshi la mbinguni kuwa upande wako. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:23. Kumbukumbu la Torati 28
Kumbukumbu la Torati 28:23 nitasoma.
Ehe.
Na mbingu zako
23. Hapo hapo. Sema Kiswahili yako imefika pale.
zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Ehe. Hebu sema mbingu zako
Mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako
zilizo wapi? Ya kichwa chako zitakuwa nini?
zitakuwa shaba.
Zitakuwa shaba. Anasema na nchi chini ya miguu yako itakuwa nini? Chuma. Amen. Kuna aina kama tatu za mbingu wazi. Amen. Amen. Sikia, kama makundi matatu ya mbingu. Kuna mbingu binafsi. Hii ni mbingu ya mtu binafsi, iko juu yake. Haleluya. Jamani, haleluya. Kuna mbingu ya kanisa. Amen. Mbingu ya kanisa inakuwa wazi. Kuna mbingu ya mahali. Jamani, haleluya. Sasa leo tunadili na mbingu zako binafsi. Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, mbingu ni mfano wa malango ya roho. Manini? Ni mfano wa malango ya rohoni. Ukisoma Isaya 60:11 anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Amen. Anasema hayatafungwa mchana wala nini? Wala usiku. Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa nini? Maana yake nini? Fedha haziko na miti, haziko na wanyama. Fedha haziko angani. Fedha ziko na watu. Ili maisha yako yatoke mahali kwenda mahali, anachofanya Mungu anafungua malango ya mbingu zako, zinakuwa wazi. Anaruhusu watu wa hatima yako waje kubariki maisha yako. Jamani, haleluya. Kama unafanya chochote kile, biashara ama kazi, na malango yako ya mbingu yamefungwa, utashangaa vitu haviendi kabisa, mambo hayaendi kabisa. Mambo kwa nini? Kwa nini? Wewe mbingu zako zimefungwa, hazinyeshi, hazipitishi chochote. Amen. Jamani, haleluya. Kabisa, hazinyeshi, hazipitishi chochote. Ukiwa kwenye vita, ukiwa kwenye changamoto, hauna msaada. Kwa nini? Mbingu zako zimefungwa. Na ukiwa unatembea kwenye mbingu ambazo zimefungwa, hata uombe masaa 8 hakuna anayesikia. Kwa nini? Hakuna mahali ambapo maombi yanapita. Jamani, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Anasema hizi mbingu zitakuwa shaba. Amen. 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 Unakuta watu mbingu za biashara zimefungwa, mbingu za ndoa zimefungwa. Bwana, haleluya. Mbingu za kazi zimefungwa. Unakuta anapambana mwenyewe, hakuna msaada. Bwana, haleluya. Hiyo ni moja ya hatari na laana kubwa sana kwenye maisha. Sema leo zitafunguka kwa jina la Yesu. Angalia Zaburi ya